Sports Coastal Union ya Tanga, kama Reli ya Morogoro, pamoja na veterans zingine ambazo zitakuwa zimeanzishwa sehemu mbalimbali ili kuifanya ligi hii iwe ina ubora zaidi kwa kadri tutakavyokwenda huko mbele. Kikubwa sana tutakuja kufafanua, tutakuja kutoa ratiba, tutakuja kusema ligi inaanza lini baada ya kuwa tumeshakaa tayari na wadhamini wetu TFF pamoja na bodi, ili kuona kwamba ni kwa namna ipi ligi yetu inaendeshwa, kwa mtindo upi na itakwenda kwa staili ipi. Basi tutaitana tena kwenye hicho kikao cha uzinduzi wa ligi ili kusogea huko mbele. Lakini pia tumeshauriana na wenzetu wa nchi za hizo ambazo za Afrika ya Mashariki kwamba baada ya kumaliza mashindano haya tutakuwa tuna mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki ambayo pia tutakuja kuyafafanulia kwenye siku hiyo ya uzinduzi, ambako wenzetu wale wengine watakuwepo hapa kwa ajili ya kuhudhuria kwenye huo ufunguzi wa ligi pamoja na taasisi yetu kiujumla. Kwa hiyo hii ndio kubwa ambalo tumekuja nalo hapa kuja kuwaambia, na tunaomba kama waandishi wa habari mtambue tu umuhimu wa ligi hii, especially kwa kujua kwamba sasa hivi wachezaji wengi wanahitaji kuonekana kwenye vilabu tofauti tofauti baada ya kutoka kwenye umri huo wa miaka 35, 38. Wapo wanaocheza leo, mfano tunao kwenye baadhi ya vilabu wachezaji ambao wana miaka zaidi ya 35, 36, lakini wenyewe wanajihisi kwamba bado wana nguvu ya kutaka kusonga mbele, lakini kutokana na ishu ya mikataba, labda kutokana na ishu ya vilabu vyenyewe, kutokana na ishu ya mambo mengine ya kimtazamo kwenye michezo, basi hawa wanakuwa wanatoka kule wanarudi mtaani, wanaenda kujiunga kwenye vilabu vya Bonanza. Sasa tunataka washiriki tena kwenye ligi hii, na baadaye pia tutaweza kuchagua timu ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa tuna mambo mawili, tutakuwa kuna ligi ya klabu bingwa Afrika Mashariki, lakini pia kutakuwa kuna ligi ya muungano ya veterans kwa Afrika ya Mashariki. Na bado tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa nchi za Afrika huko na dunia kwa ujumla ili kuona opportunities zingine kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye mashindano makubwa kama hayo ya Afrika pamoja na ya dunia kiujumla. Nafikiri mwaka jana ilikuwa hostess hapa, walikuwa Rwanda hapa kwenye mashindano ya dunia ambayo yalifanyikia hapo Rwanda. Kwa hiyo sasa na sisi tunataka kutazama tuone tutatoka wapi kwenda wapi na mafanikio yepi yatakayokuwepo kwa ajili ya ligi yetu ya soka ya Veterans Tanzania Bara. Kuna baadhi ya wachezaji nyinyi mwenyewe mmekuwa ni wazoefu, wanashiriki mechi mbalimbali hizi za Veterans, mmekuwa mkiwaona kama akina Mohamed Hussein au akina Dua, wana nafasi yao pia ya kwenda kufanya mazoezi na endeni kuweza kuonyesha uwezo wao. Lakini pia tunatoa fursa. Fursa yetu tutakayoifanya kwenye usajili huo unaokuja sio tu kwamba Simba Veterans au Yanga Veterans au Pamba Veterans ikiwa inasajili, sio lazima isajili wachezaji wale wale waliocheza Pamba, sababu ukiwatafuta veterans waliocheza Pamba wale wale huko nyuma utakuja kuwakuta watu wana miaka 60 sasa hivi 63, jambo ambalo litakuwa lipo kwa sababu wapo wenye nguvu hizo. Lakini pia tunahitaji damu za watu ambao wamemaliza miaka 35, 36, 37 kwenye veteran. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu ambaye hakuwahi kuichezea Simba kwenye umri wake udogo na akacheza huko labda Tukuyu, na kwa uwezo wake basi kumbe anajiona mimi timu yangu wakati huo inaweza kusajiliwa na Simba, basi anaweza kusajiliwa na Simba au akasajiliwa na Yanga Veterans. Hali kadhalika anaweza kusajiliwa na Pamba, anaweza kusajiliwa na Tukuyu Stars. Kwa hiyo huku kutakuwa kunafanyika usajili wa kwetu ambao tutaufanya kwenye njia tofauti na sajili nyingi ambazo zinafanywa na wenzetu wa TFF. Sisi usajili wetu wa veterans utarudi kwenye njia ile ambayo tulikuwa tunaitumia miaka ya nyuma, ile ya TFF kutoa vibali vya mwaka mmoja, unasajiliwa kwa mwaka mmoja na mwaka mwingine unakuja tena unasajiliwa, kwa sababu masuala ya kimkataba ya kimkakati kwa ajili ya hizo timu sisi hatutakuwa na mamlaka zaidi ya kusimamia huko. Sisi tutasimamia zaidi kwa wachezaji ambao watakuwa wamesajiliwa kwa umri, kwa kuwathibitisha ili kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru in shortly, kwa kifupi, kwa haya ambayo nimeyasema kwenu, na sasa tu labda nimkaribishe msajili kwa ajili ya kutoa maelezo, na baadaye pia atakuja kiongozi wetu kutoka TFF naye atatoa maelezo yake, na mwisho tutakabidhiwa cheti hapa cha usajili pamoja na katiba yetu, na ndivyo tutaweza kuwa tunahitimisha jambo letu hili. Asanteni sana.
Habari za mchana ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia maelezo mazuri marefu ya kutosha kutoka kwa mwenye shughuli, na kama ambavyo mmemsikia akitutambulisha, mimi nimekuja kama Msajili. Na kazi ya msajili ndugu zangu mnaifahamu. Mimi nafanya kazi chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Labda kwa ambao tunakutana mara ya kwanza, jina langu mimi ni Evod Elieza Kyando na kaimu nafasi ya msajili chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Usajili wangu mimi ni wa vyama vya michezo. Aliyetoka kuzungumza hapa ni nguli wa michezo, lakini alifika kwangu akiwa na wazo pamoja na wenzie kwamba sasa kuna eneo moja tumeona la michezo limesinzia kidogo. Kwa hiyo walivyonieleza, wakizungumzia kama ambavyo mmemsikia hapa habari ya kuamsha amsha kwenye eneo la manguli au wakongwe wa mchezo wa soka kwa maana ya veteran. Veteran ni neno ambalo limeazimwa, ni maarufu, lakini hawa tungesema ni wakongwe wa soka ambao kwa majina yao wengine mnawafahamu kuliko hata mimi. Walipofika kwangu wakawasilisha maombi ya kutaka kusajiliwa taasisi yao, na kama ambavyo mmemsikia hapa, yeye anazungumzia zaidi kwenye kile ambacho wanataka kwenda kukifanya, ligi, ligi, ligi. Lakini kiutaalamu au kisheria mimi sisajili ligi. Mimi ninasajili taasisi ambayo sasa ndio itaenda kuyafanya hayo ambayo mmemsikia yeye akiyazungumza. Kwa hivyo nilipata fursa ya kujadiliana nao mara kadhaa, ni muda mrefu kidogo tumehojiana, wamerudi kujenga hoja, kuweka vizuri, na hatimaye mimi nimeridhika na kwamba wanachoenda kukifanya ni jambo la msingi. Kwa hiyo maombi yao yaliletwa rasmi ofisini kwetu, tukayafanyia kazi kwa utaratibu wa kawaida wa kusajili, na mwisho wa siku tukaona inakidhi matakwa ya sheria kusajili taasisi ambayo wao wameipa jina la Tanzania Veterans Sports Promotion. Kiswahili fasaha nafikiri itakuwa ni promosheni ya Tanzania itakayokuja kuratibu michezo ya maveterani. Sasa tutaona kama promosheni ni neno lilotolewa rasmi, lakini kazi kubwa itakayofanywa na hawa promosheni ambayo imepata usajili kwetu ni kuja kuratibu michezo na sio ligi tu ambayo moja ameitaja hapa. Sisi tunasema ni michezo ya maveterans, ndio maana utaona ni sports promotion, sio issue ya ligi moja. Kwa hiyo wamepewa dhamana baada ya kukubalika kwa taratibu za kiusajili, wamepewa dhamana ya kukuza. Wao sisi kwetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu ni wakuzaji wa michezo, lakini michezo mahususi ya maveterani. Maveterani kwa maana ya lugha yetu tunasema ni wakongwe au manguli au wastaafu wa michezo mbalimbali, na sio mpira wa miguu peke yake, lakini kwa sababu mpira wa miguu hakuna asiyekubaliana na mimi hapa kwamba mpira wa miguu ndio kilanja wa michezo. Sijui kama ni hapa nchini, lakini mimi ningeweza kusema mahali popote duniani. Kwa mantiki hiyo ndio maana unaona tuko kwenye nyumba hii ambapo ni nyumbani kabisa kwenye mpira, nyumbani ya mpira wa miguu. Mimi hapa nimekuja kama mwalikwa, lakini nimekubali kwa sababu hapa ndio nyumbani kwa mpira wa miguu, na kwa sababu wateja wangu au watoto wangu kwa mujibu wa sheria hawa ni watoto wangu, mimi ninapowasajili manake nimewaweka kwenye game. Sasa wakasema tunataka jambo hili twende kwa kaka mkubwa, huyu naye ni mtoto kwangu na hawa ni watoto, lakini wamekuja kwa kaka mkubwa. Kaka mkubwa amesema njoni niwatambulishe kwenu. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kuwaambia ninyi wanahabari. Mimi kama msajili nimekuja kuthibitisha kwamba wamekuja wadau wa michezo ya maveterani, wameleta maombi na mimi nimewasajili kwa taasisi inayoitwa Tanzania Veteran Sports Promotion, na mbele ya kaka yao mkubwa sasa na mimi nathibitisha kwamba sisi hatuna tatizo nao, wamekidhi matakwa yote kwa mujibu wa sheria na kanuni, na mnafahamu kwamba mimi nafanya kazi chini ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake, sheria namba 49 na kanuni za tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 pamoja na marekebisho yake namba 740 ya mwaka 2020. Sheria hizi zote tumewapitisha, tukakuta maombi yao yamekidhi haja, tumewapa usajili na hivi punde nitawapa cheti chao kama ishara ya kwamba wamesajiliwa rasmi. Lakini mambo gani wataenda kuyafanya pia yameandikwa kwenye katiba ambayo walipowasilisha kwetu tukayasoma.
Tukaona ni mambo mujarabu kabisa kuwa kwenye umma, kwa sababu yana mambo ambayo sisi tunaona yanatosha kushadidisha mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia kukuza michezo kwa ujumla. Na mahususi tu nikitaka kukumegea mambo machache ambayo sisi ametuongoza mpaka tukashawishika kuwapa usajili huu, ni jambo la kwanza ambalo wanataka kushirikiana na TFF kuendesha michezo ya maveterani kwenye sekta ya mpira wa miguu. Kama ambavyo mmemsikia hapa, ameanza kwa kuzungumzia ligi ambayo wanaenda kushirikiana na TFF kuifanya, na hili ni eneo ambalo kwetu tuliona kama limetuletea madhara hasi, kwa maana kwamba kwa miaka mingi hakujawa na mwamko wa kutosha kwenye michezo ya wastaafu wa michezo mbalimbali, hususan mpira wa miguu. Na nyinyi ni mashahidi, kwa muda mrefu mmesikia wachezaji wengi wanapoondoka kwenye ligi rasmi hizi, hii michezo rasmi ya NBC Championship au zile First League, wakifika mtaani wengi wanaugua, wengi wanapata madhara ya kiafya kwa sababu ile shughuli ya msingi ambayo walizoea kuifanya kwa miaka mingi sasa imekoma katika miili yao. Kwa hiyo mwili unaanza kuonyesha madhaifu, na wengi baada ya hapo, kwa sababu hawana vipato vya kutosha kustahimili kumudu afya zao, wengi unawaona baadaye tunaona kwenye vyombo vya habari wakiomba msaada wa hapa na pale. Kwa moja ya mambo ambayo walinishawishi nayo ni kwamba katika kuendesha hii michezo ya maveterani au hii ligi ya maveterani, moja ya jambo ambalo watalifanya ni kutunisha mfuko wao pia kwa ajili ya kuja kuchangia kwenye mfuko mahususi ambao pia tutashirikiana na Baraza la Michezo kuja kuangalia kwa karibu hawa wachezaji wastaafu wanapopata shida za kiafya baada ya kuondoka kwenye michezo rasmi ambayo kama ni mpira wa miguu inayoratibiwa na TFF. Lakini baadaye huko wakisimama vizuri wataangalia na michezo mingine. Sisi hatujawapa cheti kinachosema ni maveterani wa mpira wa miguu peke yake. Hapana. Ni maveterani wa michezo, ni mapromota wa michezo ya maveterani mingine, sio mpira wa miguu peke yake. Kama nilivyosema awali, mpira wa miguu ni kiongozi. Kwa hiyo kutoka hapo wataweza kuratibu maveterani wa michezo mingine. Lakini lengo kubwa ni kutunza hawa wachezaji baada ya maisha yao ya uchezaji ulio rasmi, baada ya kustaafu kwenye ligi zilizo rasmi, baada ya kustaafu kwenye vilabu vilivyo rasmi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yametuvutia. Lakini jambo jingine pamoja na hayo ni kwamba taasisi hii ambayo tumeisajili kama promotion ya michezo, Tanzania Veterans Sports Promotion, ni daraja pia kwetu sisi kama serikali. Kama ambavyo mnafahamu, serikali haiwezi kuja kwenye umma moja kwa moja, hususan kwenye sekta hii ya michezo. Lazima tuwe na wadau ambao tutawaratibu na wenyewe washuke kwenye umma waweze kufanya kazi za michezo kwa lengo la kukuza michezo kwa ujumla. Kwa hivyo tumewapa dhamana ya kuwa wawakilishi wetu kupitia dirisha hili la michezo ya wastaafu au wakongwe au manguli wa michezo mbalimbali wakiongozwa na mchezo huu wa mpira wa miguu, waweze kuchangia maendeleo ya michezo ya kizazi kilicho chini yao. Wana mchango sasa katika mapato watakayoyapata huko mbele kuchangia kwenye mfuko wa michezo unaoratibiwa na Baraza la Michezo, ili mchango huo uweze kutumika sasa kuzalisha au kukuza, kupandisha vipaji vipya. Kwa hiyo hawa wazee ambao ni wastaafu watatumika sasa kutunisha mfuko wa michezo ili mfuko huu uweze kuwageukia kizazi kipya, waweze kutunzwa vizuri wachezaji ambao tutaenda nao kwenye timu za taifa na timu zingine ambazo ziko kwenye mfumo rasmi sasa. Kwa hiyo hawa ni wastaafu ambao bado wataendelea kuwa ni mchango muhimu katika soka linaloendelea, kwa sababu watatuwezesha serikali kupata rasilimali zitakazowatunza kizazi kipya au vipaji vipya viendelee kuwakilisha nchi katika tasnia hii ya michezo katika ngazi mbalimbali za nchini na kimataifa. Kwa kuzingatia haya kwa ufupi, mengi kama alivyosema, tutakuwa na hayo ya kusema siku hiyo watakapozindua haya mambo yao rasmi. Lakini kwa leo tumetaka kuthibitisha kwamba kweli tumewasajili Tanzania Veterans Sports Promotion, na mimi kama msajili tumemalizana vizuri, lakini sasa ni kama nawakabidhi kwa kaka yao mkubwa ambaye ndiye ataanza kuishi nao kwenye field, kwenye ground, kwenye hali halisi ya shughuli zao. Watafanya kazi kwa karibu kabisa na chini ya ushauri na maongozi ya TFF. Kwetu sisi wataendelea kuja kama wazazi. Na mimi kwa maneno haya Ikiwa mnaniruhusu sasa niseme kwamba nawashukuru pia TFF ambao wamekuwa tayari kwa nyakati ambazo wameshauriana nao, wamekuwa tayari kuwakaribisha kwenye shughuli hii, na mimi kwa heshima na taadhima kabisa tunatambua mchango mkubwa wa TFF jinsi unavyotufanyia kazi yetu sisi serikali, na kwa kama maneno ya awali nilivyosema, sio rahisi serikali ikafanya yenyewe mambo yote moja kwa moja. Kwenye michezo hususan mpira wa miguu, kwa kweli tunafarijika sana na mkono wa TFF unaotushika, unaowashika wananchi wetu, unaoshika vyama mbalimbali vya mpira wa miguu. Wapo wanawake, vipo vilabu vingine ambavyo vingine havijatokea kutangaza hapa kama ninyi, lakini vimesajiliwa kufanya kazi kwa karibu kabisa na TFF. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwashukuru. Tunaamini chini ya uongozi wao malengo ambayo wakongwe hawa wameyasajili yataenda kutimia pasipo shaka, na endapo kuna jambo lolote ambalo litahitaji tutokee na kulifafanua kwa kuhakikisha waliokusudia kuyafanya inaenda vizuri zaidi, tutakuwepo kuwashauri na tutakuwepo pia kukaa nao mara kwa mara pamoja na TFF. Kwa hiyo sio kwamba tumewasajili tumewaacha, sisi bado tuko nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda kukua kupitia wao kama kundi la wakongwe. Lakini kabla sijakabidhi hati yao, ningeomba kaka yao mkubwa naye aweze kusema kwa ajili ya jambo hili ambalo limetukutanisha leo.
Kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kuratibu na kusimamia mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa approached na Tanzania Veteran Sports Promotion kwa ajili ya kuendesha hiyo ligi ya Veterans, tunawakaribisha na tunaahidi kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha pale ambapo kutahitajika mwongozo kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu tutautoa ili kuhakikisha hiyo ligi inachezwa kwa malengo ambayo yatakuwa yamekusudia na ambayo yanakubalika na TFF. Kwa hiyo sisi kwanza tuwapongeze kwa hatua hii ambayo wamefikiwa, lakini vile vile tumpongeze msajili kwa kuwasajili rasmi, kwa sababu TFF tunafanya kazi na vyombo ambavyo vinazingatia matakwa ya kisheria, vyombo ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kupongeza na kwamba tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana nao. Asanteni.
Nisimame kwa heshima na taadhima na kwa kuheshimu mchezo huu pia na wanaosimamia, ningemwomba Suleiman asimame pia na taasisi kwa niaba ya wanaosajiliwa, tusimame kuonyesha kwamba wanaingia kwa heshima kwenye tasnia hii, lakini pia hati yao kabla sijawakabidhi iko hivi, na
Wageuzie tena.
kama ambavyo tumeeleza, hati hii inasoma Tanzania Veteran Sports Promotion. Hawa ni wakuzaji, kwa Kiswahili chetu tumesema ni wakuzaji wa michezo ya wakongwe hapa nchini Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, mimi kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa na kwa niaba ya matakwa ya sheria za michezo, naomba ni mkabidhi Bwana Suleiman Matthew hati hii ili kupitia yeye na wenzie ambao wamefika kwetu wafahamu na nyinyi mfahamu kwamba taasisi hii sasa imesajiliwa rasmi kufanya uratibu wa michezo hii ya maveterani hapa nchini.
Shukrani sana. Nashukuru sana. Nasema asante sana. Asante sana. Nashukuru sana bwana. Yaani kwa kweli nashukuru sana. Sema. Nashukuru sana ya. Nashukuru sana katibu. Shukrani sana wanangu. Haya. Tuombe Mungu salama. Asante sana.
Kama nilivyosema awali, hiyo ni hati ambayo ni hati inayoweza kuwatambulisha mambo waliokamilisha kuzingatia katiba hii. Hii ni kiongozi cha yale wanayoenda kuyafanya, na kimsingi ninapowakabidhi hii, manake mkitaka kuyajua mengi walioazimia kuyafanya na waliotuahidi sisi Baraza la Michezo kwamba wanaenda kuyafanya na waliomwahidi TFF na watakayoendelea kuyafanya kwenu, basi mtawatafuta kwa wakati wao, watawaambia iliyoko humu.
Na nikabidhi
Hii siwezi kuwasomea, ni nyaraka yao. Kwa hivyo nawakabidhi baadaye, kiendelee kuwa kiongozi chao katika shughuli hizi wanazoenda kuzifanya.
tena
Wakati naenda kukaa, nitumie pia dakika moja ya mwisho kuzungumza na vyama ambavyo haviko hapa lakini vipo kwenye tasnia hii za mchezo, hususan mchezo huu wa mpira wa miguu. Kama mwanzo, kwa kweli nirejee tena kusema tunawashukuru TFF ambao wanaongoza jahazi hili la mpira wa miguu, lakini vipo vyama vingi kwa maana ya vilabu au vikundi. Maana samahani, mimi nikitumia neno vyama kwangu TFF ni chama na vilabu pia ni vyama kwa mujibu wa tafsiri ya sheria yangu. Kwa hiyo mtanisamehe kama natumia neno vyama zaidi kuliko, lakini nina maana ya vikundi vyovyote vya michezo hususan vya mpira wa miguu ambavyo vinafanya shughuli hizi chini ya mwavuli wa TFF au chini ya vyama vya mpira wa miguu vya mkoa au vyama vya mpira wa miguu vya wilaya. Tunavyo vikundi vingi vinavyoratibu michezo ya mpira wa miguu katika ngazi hizo, lakini sio vyote vilivyofika kwetu na kujitambulisha na kuomba usajili kama hawa walivyofanya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba vikundi vinginevyo vilivyoko huko katika ngazi ya mikoa na wilaya vikifanya kazi hii ya mpira wa miguu, baada ya kupata ushauri wa TFF vifike kwetu viweze kusajiliwa ipasavyo. Tuna ligi nyingi, nyie mnazifahamu. Tuna ligi nyingi ambazo zinaendelea hata hapa Dar es Salaam. Niwashukuru pia kupitia muda huu watu wanaoandaa michezo chini ya DRFA, michezo ya Ndondo Cup na michezo ya Ramadhani Cup ambayo imemalizika. Baada ya kushauriana na vyama vyao na kupata elimu, walifika wakapata usajili kwetu, na ninawahamasisha wengine ambao wanafanya kimya kimya bila kutambulika kwa kaka zao TFF na bila kutambulika kwetu, hatutatambua mchango wao wanaofanya hadharani. Kwa ili tuweze kuwakiri hadharani na kutambua nguvu wanazozifanya, lazima waje wafanye usajili ili serikali ijue umuhimu wa kazi wanayoifanya. Kama nilivyowaambia awali, kazi yoyote wanayofanya wana michezo, vikundi vya michezo, ni kazi ya serikali kutibu watu, kuburudisha watu. Lakini hapa hatuishi kwenye neno la tiba na burudani tu, ni ajira. Michezo sasa hivi ni biashara, michezo ni ajira. Kwa hivyo kipaumbele cha kwanza kipewe kusajili. Unapofikiri kufanya mambo upe uje usajili ili ufanye shughuli zako kwa uhalali na serikali iweze kutambua mchango wako. Asanteni kwa haya yote mliotusikiliza, na tunawashukuru wote ambao mtashirikiana na kundi hili la maveterani, na tuombe muendelee kuwapa ushirikiano watakapokuja kwenye umma. Asante sana.